Mwaka 2020, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda ya Magharibi, katika kutekeleza majukumu yake imeendelea kusambaza elimu ya maadili katika maeneo mbalimbali, ikijikita zaidi kwa wanafunzi wa ngazi zote kwa maana ya elimu ya msingi, sekondari na vyuo. Kwa mujibu wa katibu msaidizi Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda ya Magharibi, Gerard Mwetebele, ameeleza kuwa shule zote za msingi na sekondari zilizopo mkoani Tabora tayari zimeanzishwa klabu za maadili, ikiwa ni msingi wa kukuza na kusambaza elimu ya maadili katika jamii. Mwetebele ameeleza kuwa baada ya kuwa wameanzisha klabu hizo, ofisi ya kamishna wa maadili nchini imewatunuku vyeti wahitimu wa kidato cha 4 waliokuwa wanachama wa klabu hizo. Na hapa Gerard Mwetebele anabainisha sababu zilizopelekea kuunda klabu za maadili shuleni na ni shule zipi wanafunzi wake wametunukiwa vyeti.
Lengo ni kwamba tuligundua, nasema samaki mkunje angali mbichi. Tukatamani kwamba ili kumfundisha kiongozi wakati na miaka 40, 50 ameteuliwa kwa kiongozi na kumfundisha maadili, swala la maadili inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo tumeona tushushe elimu ya hii ya maadili mpaka shule za msingi, sekondari mpaka vyuo, kwa maana kwamba watumishi na viongozi hawatoki mbinguni, kuanzia na msingi kutoka shule za msingi. Sasa anapopata elimu ya maadili akiwa tangu shule za msingi, sekondari mpaka vyuo, mpaka anapokuwa anaajiriwa tayari atakuwa na msingi wa maadili. Kumbuka kwamba jamii adilifu ndio hutoa viongozi waadilifu. Kwa hiyo tukazingatia kwamba lazima tushushe hii elimu ya msingi, kwa sababu mimi leo nastaafu, viongozi waliopo wanastaafu, wanakuja kuchukua nafasi wanatoka huko kwenye vyuo. Kwa hiyo tukazingatia kwamba elimu ya maadili tushushe, kwa maana kwamba tukue taifa ili kila mmoja ajue. Lakini lengo lingine sio hilo tu kwamba tunakuwa balozi. Hapa mimi nasimamia mikoa minne. Sio rahisi kufika kila sehemu na kufika eneo kwenye kata. Lakini tukiona hawa wanafunzi shule za msingi, sekondari na vyuo tayari wanakuwa na mabalozi wa ofisi ya maadili katika kukuza maadili. Kwa tayari tunapata mabalozi wa kusaidia kukuza maadili nchini. Kwa upande wa Tabora Manispaa tumepatia shule tano. Shule tano, lakini na Igunga shule mbili za sekondari. Jumla ya shule za sekondari ni 7 ambazo tunatunuku vyeti, na jumla ya vyeti 184 wanafunzi wanaweza kupatia. Baada ya kufanya hivyo, kupitia kufanya utafiti na kupitia sasa taarifa zao, kwa sababu kila baada ya miezi mitatu kila mlezi anatakiwa alete taarifa zao. Kwa hiyo tuliona taarifa hizo, na sisi kweli tukaenda tukashuhudia mambo yanafanya maendeleo katika shule hizo, tukaona hapana, kwa mujibu wa mwongozo tutakao tuwape zawadi ambayo ni cheti cha utambuzi.
Haikuwa rahisi kwa klabu hizo kuimarika shuleni kutokana na changamoto mbalimbali zilizowakabili wanachama wake. Na hali hiyo imeelezwa kwenye risala ya wanafunzi waliotunukiwa vyeti hivyo katika shule ya sekondari Kanyenye iliyopo manispaa ya Tabora.
Klabu ya maadili ilikuwa inadharauliwa na wanafunzi, hata pale tulipokuwa tukienda kuwashauri wanafunzi wachache waache nidhamu mbovu, walikuwa wanajibu kuwa hiyo kazi mnayoifanya mnalipwa, mbona mnajichosha? Si bure mkae, si bora mkae msome. Hii ni changamoto kubwa sana kwa sisi wanachama wa maadili. Kuitwa wapelelezi. Klabu ya maadili iliweza kuitwa na wanafunzi klabu ya wapelelezi wa ofisi ya nidhamu. Hii ni changamoto ambayo inaikumba klabu ya maadili na hata kuwavunja moyo wanachama wa maadili.
Klabu za maadili baada ya kuanzishwa shuleni na kuanza kufanya kazi zake zimekuwa msaada mkubwa kwa kusimamia nidhamu kwa wanafunzi, na uongozi wa shule zilizotembelewa umekiri kuridhishwa na uwepo wake kama inavyothibitishwa na mkuu wa shule ya sekondari Kanyenye Bwana Patson Kapufi.
Mimi klabu hii ilipoanzishwa niliona kama ni mkono wangu pia ambao unanisaidia katika utendaji. Na niseme kwa dhati kabisa, hii klabu ya maadili naitegemea sana. Walimu ni wachache. Walimu tuliopo tuko 30, lakini wanafunzi wako 1020. Yaani haiwezekani walimu wakawafikia wanafunzi wote. Haiwezekani walimu wakajua wanafunzi wanawaza nini, wanafanya nini kule, lakini hawa wanatusaidia. Kwa hiyo ni mkono wetu mwingine wanaotusaidia katika kuboresha nidhamu pamoja na maadili ya wanafunzi. Kwa hiyo katika klabu hii Wanafunzi wanajengewa uwezo wa vitu vingi, kwa mfano kutii sheria za shule, lakini pia kuna kutii sheria za nchi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana hiki kitu, na kwa kweli tuone namna gani tunaweza tukakiboresha.
Licha ya changamoto walizokumbana nazo wanachama wa klabu za maadili na kuzikabili, matarajio ya manufaa ya klabu hizo ni yapi? Katika risala iliyosomwa na wahitimu katika shule ya sekondari Mwayunge wilayani Igunga, imeeleza kwa uchache baadhi ya manufaa kielimu walioyafikia wanachama sanjari na kuinufaisha jamii.
Ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha tunafanikiwa katika taaluma, tumeunda vikundi vya majadiliano kupitia kamati yetu ya taaluma na nidhamu. Kupitia vikundi hivyo tumeongeza ufaulu wa kila mmoja katika mitihani mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia afya na kujali wengine, wanaklabu tumeshiriki katika kuchangia damu, kwani baada ya kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuchangia damu, tuliamua kuhamasishana ili kuweza kuchangia, na kupitia hilo tunaamini kuwa tutakuwa tumeokoa wengi wenye uhitaji wa damu.
Katika hafla za kuwatunuku vyeti wahitimu wa klabu hizo, nasaha za kuwajenga wanafunzi hao zilitolewa, ambapo mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya Tabora wavulana Bwana Paskali Kilagala amesisitiza kutotarajia kupokea kesi za utovu wa nidhamu kwenye bodi ya shule, huku kaimu afisa elimu wilaya ya Igunga Bwana Bakari Sarai akiwataka kutambua thamani ya vyeti hivyo na kutumia nafasi zao kuijenga jamii iliyo bora.
Sitarajii mwanaklabu hii aje aletwe kwenye bodi eti na yeye amefanya kosa ambalo bodi isumbuke kuwaza kumfukuza shule au kumsimamisha masomo. Na vile vile sio kwamba tu sitegemei mwanaklabu. Kwa uwepo wenu hapa Tabora Boys, kwa wingi wenu huu ninaouona, ninategemea kabisa na wale ambao sio wanaklabu wafate nyayo zenu, kwa sababu wewe kama umepata maarifa kama nilivyowaambia kaka zenu wa form 4, fanya mbinu juu chini na mwenzako ayapate, hasa yule unayeona anapotoka zaidi.
Klabu hii ni kubwa, ipo chini ya ofisi ya Rais. Maana yake ni nini? Wewe hapo ulipo saizi unatambulika na mamlaka za juu, na ndio maana katika recognition awards motisha inayotolewa na ukanda, nyinyi mnapata vyeti hivyo. Ni tunu kubwa sana, ni tunu kubwa kwa sababu ukijua thamani ya cheti hichi kwa zama za leo, wewe mwanafunzi X umepokea cheti cha maadili. Serikali hii ina macho mengi, serikali hii ina watumishi wengi, kuna ngazi nyingine unaweza ukapata ajira kupitia cheti hiki. Kwa hiyo niwapongeze, lakini niwaambie kwamba cheti hichi ukakitunze, ni zawadi kubwa kuliko leo ungepewa hata 500,000, kwa sababu kina determine future yako. Jambo nalowasihi, jambo kubwa sana ni nidhamu. Sio leo unahitimu, nasema na wahitimu, ukiwa na cheti kizuri chenye kuonyesha kwamba ulikuwa kwenye klabu ya maadili, maana yake ni maadili mazuri. Lakini kwa remarks sisi tunasema he was a good boy, kwa sababu human behavior is dynamic, it's not static. Leo unaweza kuwa na tabia nzuri, kesho ukawa na tabia mbaya. Kwa hiyo ninawasihi sana mkadumishe nidhamu. Nidhamu kwa kipindi hichi kilichopo sasa, maisha ya shule ya Mwayunge, maisha ya shule ya St. Margaret. Nidhamu hoping kwamba utaenda A level ukadumishe nidhamu. Nidhamu hoping kwamba utaenda any tertiary hizi training, middle training colleges, whatever. Lakini pia ikitokea umebakia nyumbani, dumisha nidhamu.
Baada ya kuanzisha klabu za maadili katika taasisi za elimu, ikiwa ni mahala ambapo viongozi wengi huanzia kupata maarifa, ni yapi matarajio ya ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma? Gerard Mwetebele, katibu msaidizi kanda ya Magharibi, anaangazia hilo.
Elimu ya maadili hii itaenea zaidi katika jamii mbalimbali. Hawa watoto wameondoka hapa, wanaenda kwa wazazi wao. Tulisema tulipewa cheti, na sio kwamba cheti inaishia pale. No. Na msingi ni kwamba hahitaji kujieleza, kutukuonyesha cheti kwamba mimi ni kwa mwanaklabu ya maadili. Matendo yake, Tabia yake, usemi wake itoshe kabisa kwamba kweli alikuwa klabu ya nini? Ya maadili. Lakini hata familia kule atakokuwa kwenye kata, tulimsisitiza kwenye jamii, kwenye kijiji, kwenye kitongoji, kwenye mtaa, hii elimu ya maadili akaiendeleze. Lakini vile vile atakapokwenda chuo kidato cha tano au wengine cha sita, kidato cha tano, wakaendeleza nini? Hii elimu ya maadili. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba elimu ya maadili itaenea kwa jamii nzima. Nakumbuka kwamba maadili ndio msingi wa maendeleo ya aina yoyote ile. Maadili, bila maadili huwezi ukafanya chochote. Wanasema, watafiti wanasema 80% ya mafanikio ya taasisi yoyote ile, ya jamii yoyote ile ni maadili. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba jamii kupitia hawa wajumbe wa klabu ya maadili itapata uelewa wa kuzingatia maadili, lakini na kufichua maovu kwa wale ambao kwa vitendo viovu ambavyo wamefanya na viongozi.
Kutimiza malengo na kufikia adhima iliyowekwa ni pamoja na kuhakikisha elimu ya maadili inafika kwa kila mwanafunzi ambaye atakuwa balozi kwa wananchi kabla na baada ya kuwepo shuleni. Mayina Henjewele ni afisa maadili mkuu Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Makao Makuu Dodoma, akiwa mgeni rasmi wakati wa kuwatunuku vyeti wahitimu katika shule ya sekondari Kanyenye, akaonesha kutoridhishwa na idadi ndogo ya wanachama, hivyo akatoa wito kwa shule zote kuhakikisha wanawekeza nguvu zaidi katika kuongeza idadi ya wanachama.
Napata shida kidogo, lazima niliseme kwenye idadi ya wanachama. Shule ina wanafunzi 1200, idadi bado iko chini sana. Kwa sababu mwongozo haujatupa limit ya kiwango cha kuwa na wanachama. Na labda nisaidie kitu kimoja. Tunatakiwa sisi wanachama tuhamasishe zaidi waingie. Tufanye kama viongozi wa dini wanasema. Viongozi wa dini wanasema hivi, tunamtafuta yule aliyepotea ili tumlete awe msafi, si ndio? Tusimwache kwa sababu amepotea tukamwacha kule, atapotea zaidi. Kwa hivi tuna jukumu kubwa sana kama mlivyolisema la kuwashawishi wengine na shule nyingine kuwa na wanachama zaidi. Inawezekana tukajichagua sisi tuliokuwa wazuri na wasafi, lakini sasa hiyo inatosha? Tutakuwa hatujatimiza lile jukumu ambalo nimelisema mwanzo, jukumu la kwamba mimi kwa nafasi yangu ya uadilifu wangu na uaminifu wangu na tabia yangu njema, nina ushawishi gani kwa mwanafunzi yule ambaye namuona anapotoka?
Katika yote, wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 wakiwa wanachama wa klabu za maadili wana fikra zipi juu ya wanachama na ushiriki wao baada ya kuhitimu elimu ya sekondari? Carlos Matayo na Kennedy Anderkus ni wanafunzi katika shule ya sekondari ya Tabora wavulana, na hapa wanaeleza manufaa ya ushiriki wao walioyapata na watatumiaje nafasi yao katika jamii baada ya kuwa nje ya shule.
Kushiriki kwenye klabu ya maadili imenisaidia kwa mambo mengi sana. Kwanza imenisaidia kumaintain matokeo yangu. Nikiangalia mwanzoni huku tulipokuwa tunafanya kidogo tulikuwa tufanye vizuri sana kimatokeo, hata kishule kiujumla. Lakini baada ya kuleta klabu hii, nakumbuka matokeo ya shule kiujumla pia imepanda, hata matokeo yetu sisi, hata wanaklabu wenyewe nimezidi kuona matokeo yanapanda. Kumbe klabu ya maadili imetusaidia mambo mengi, hata kuinua matokeo yetu, kubadilisha tabia ya wanafunzi kiujumla, hata sisi wanaklabu. Kwa hiyo kimsingi tumejifunza mengi sana kutokana na maadili au klabu ya maadili iliyoanzishwa hapa shuleni.
Naamini kwamba maadili pia yataweza kunisaidia kuwa na maendeleo hata ninapokuwa katika jamii yangu. Hivyo nitaenda kuishauri hata jamii yangu, wadogo zangu, ndugu jamaa na rafiki zangu kuwa waweze kuwa na maadili mema, na mafunzo niliyoweza kuyapata hapa pia na wenzangu waweze kuwa nayo huko mtaani pia.
Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ilianzishwa mwaka 1995 na kuanza kufanya kazi zake rasmi Julai mosi mwaka 1996 ikiwa chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 132 na Sheria ya Maadili namba 13 ya mwaka 1995 ikiwa na jukumu la kusimamia na kukuza maadili. Mwandaaji na msimuliaji, jina langu mimi ni Ignas Magesa.